Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na mtu yote atakaye kaidi tutaanza naye yeye. Kizazi hiki sikia wake za watu nao wanakwenda hapa ni ujangili. Ujangili sio lazima aende kaibe. Ujangili sio lazima aende kaue. Vile vyumba kule ndani mkiangalia ni ujangili tosha kabisa ule. Kama mtu anaweza kukaa mle kwenye kile chumba anafanya mapenzi kule, hata mshirikina na mganga kienyeji anayesafiri usiku hana teknolojia kaa kwenye chumba kile. Huu ni ushamba uliopitiliza. Na narudia tena, meya, mstahiki meya na mkuu wangu wa wilaya, hongereni sana kwa kazi hii. Mtendaji, hongera, nendeni mbele. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuwatishia mnapofanya kazi hii nzuri. Mimi ndiye mkuu wa mkoa. Tunapolijenga taifa, tunajenga mwendo kasi, barabara za mwendo kasi, vituo vya afya, shule. Maana ni kwamba atasoma watu hawa. Sasa tuwezi kuruhusu leo mambo haya yaendelee kufanyika hapa tena machoni kabisa. Pale pana gorofa lile zuri, alafu hapa chini pana ujinga kama huu ambao unafanyika. Hatuwezi kuruhusu uhuni huu. Kwa hiyo wiki moja. Lakini kuanzia leo pia kule uwanja wa ofisi, kule Mikoroshini, kule Msasani, kule kote kule nendeni. Na agizo langu jingine, mimi tangu nasoma hapa, tangu nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa, kuna maeneo ambayo tangu wakati huo yako vile vile. Na baadhi ya maeneo haya ni kwenye baadhi ya mabaa ya hapa Dar es Salaam. Baa inafanyika mbele, kuna watu wanafanya biashara zao. Kuanzia Jumatatu nitapiga loki baa zote ambazo zinaruhusu watu hao wasimame mbele ya baa hizo. Tangu nasoma kulikuwa kuna baa zinaitwa Kimboka pale Buguruni pale, mpaka leo zinaendelea. Nitamwagiza mkuu wa wilaya ya Ilala kuanzia Jumatatu. Tangu nasoma kulikuwa kuna meda hapa, sasa hivi kuna kitambaa cheupe mbele pale na wanafanya biashara. Nitapiga loki pia, kama wote hatui walimu katika masuala haya ya msingi. Lengo kubwa la muhimu, tuwafundishe vijana wetu kufikiri zaidi katika maisha yao, kwamba biashara sio hiyo tu. Kuna biashara ya karanga, kuna biashara ya mahindi, kuna biashara ya kupiga debe, kuna biashara ya kufua nguo, kuna biashara nyingi tu. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mstahiki meya, kwa wale wote waliokubali kubadilika, wale wote waliokubali kubadilika, nendeni mkaidhinisha fedha haraka sana na kuanza kuwa monitor na kuwakopesha ili waanze kuizoea mifumo ya ufanyaji wa biashara halali na sio biashara hii.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.